Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi huduma kwa wateja nchini Martin Mwambeni wakati anazungumza na wadau wa TANESCO mkoani Geita kwenye hafla ya huduma kwa wateja, huku akielezea mikakati waliyoweka kukabiliana na changamoto hiyo.
Mradi wa Julius Nyerere ni mradi ambao utakamilika mwaka 2024. Lakini iko miradi ambayo toka mwaka jana tuliitumia kama kipaumbele kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hii hali. Mwaka jana tulitangaza kuanzisha kituo kipya kabisa cha Ubungo namba 3, kituo cha gesi megawati 112. Mwezi Januari tuliingiza megawati 60. Nina furaha kuambia hivi sasa kituo kile kinazalisha megawati 112 ambazo zimeingia kwenye grid tayari. Lakini tuna mradi wa Kinyerezi 1 extension. Kinyerezi 1 ilikuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 150. Lakini kwa sasa hivi tumeongeza au nyongeza mradi huo ambao inapelekea kuongeza jumla ya megawati 185. Na furaha kuambia kwamba katika mwezi huu Novemba na kabla mwaka hujaisha, mradi huu utaingiza umeme rasmi katika gridi ya taifa.
Meneja wa TANESCO mkoa wa Geita Joakim Rueta anasema serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 37 kwa ajili ya mradi wa kuunganisha umeme maeneo yanayojengwa kwa kasi ili kuwapunguzia wananchi gharama za maunganisho ya umeme.
Tumekaa chini, tumedesign mradi, maeneo yote yenye nyumba nzuri, maeneo yanayojengwa kwa kasi, maeneo ya maduara, wachimbaji wadogo, wakubwa, tutasogeza umeme maeneo yale. Na kama nilivyosema, gharama ya mtumiaji umeme itakuwa ni kulipa tu ile gharama ya kuunganishia.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Geita Wilson Shimo amewataka wananchi mkoani humo kuanzisha viwanda vya kati na vikubwa, kwani umeme unaozalishwa katika kituo cha kupozea umeme Mpomvu kinazalisha megawati 90, lakini matumizi ya sasa ni megawati 15, hivyo kuna akiba ya kutosha kwa ajili ya viwanda.
Kituo hiki kimejengwa eneo la Mpomvu na kinakipeleka umeme katika wilaya za Geita, Chato, Sengerema. Wanageita, tuwekezeni, tuweke viwanda vingi kwa sababu umeme upo wa kutosha. Lakini umeme huu wa ziada pia sisi kama TANESCO tuendelee kupeleka kwa wahitaji na tuongeze wigo wa biashara na huduma hii. Wanageita wanao uwezo wa kulipia umeme huu. Sasa tusambazeni na tusiuache Mpomvu umetulia na wakati kuna wahitaji wengi.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.